Mtazamaji, je, unafahamu kwamba kuna timu ya soka inayowajumuisha vijana na wazee waliokuwa wamezamia matumizi ya mihadarati na ubugiaji wa pombe haramu? Cha kufurahisha zaidi ni kuwa inaongozwa na afisa mtawala wa jamii wa eneo la Savala, eneo bunge la Lugari, Moses Mulama. Anatujuza Munya Otieno.
Usipompata afisini, utampata afisa mtawala Moses Mulama katika uwanja wa shule ya msingi ya Nzoia Bridge akiwa na wachezaji wa Molasses FC, timu inayojumuisha vijana na wazee waliokuwa wamezamia matumizi ya dawa za kulevya. Wachache wasiokuwa na uwezo wa kucheza ni mashabiki sugu.
Tuliweza kujisanya vijana karibu 10 wa kwanza, tukafanya contribution, tukanunua mpira mahala hapa na tukaanza kutrain. Hiyo training imeweza kuvutia watu wengi. Ujuavyo hapa karibu kando yetu na mto wa River Nzoia ni deni la ubugiaji pombe. Kuna vituo vya ugemaji vingi sana. Tukaona kwamba tunapoacha hawa vijana kwa muda mrefu, utapata kwamba wengi watapotea. Kuna vijana wa kike na vijana wa kiume. Tukatangulia na vijana wa kiume ambao tumewaleta hapa uwanjani, wamefanya zoezi. Wengi wao walikuwa wenye wanatumia haya madawa ya kulevya, lakini sasa kwa saizi wengi wamebadilika na tunaendelea kuhimiza. Ukiangalia wale wenye wako uwanjani saizi, kuna wale ambao si wale wenye wanatumia madawa, lakini kuna wengine wao hata ni walevi. Lakini kupitia hii kitengo cha soka naona kwamba wanaanza kukuja uwanjani wakitamani kuona hayo mabadiliko.
Afisa Mulama anatumai kwa iwapo wagemaji ambao kwa sasa wamehamia eneo la Mitua katika kaunti ya Bungoma watawakosa wateja, basi watalazimika kuasi biashara hiyo haramu na kutafuta biashara mbadala.
Siku kama ya leo utapata kwamba hata leo hawajaenda kule kwenye kubugia pombe, lakini saizi wako hapa wanacheza. Ukiangalia kuna wakati ambapo pombe imemwagwa pale ng'ambo kwa muda mrefu sana, lakini bado haijaisha. Tutafanya namna gani hawa vijana wasiweze kuingia mahala pale? Tunaona kwamba iwapo tuta occupy vile tunafanya hivi, hii fani inapoendelea hivi, utapata kwamba hakuna vita. Imagine hapa tunacheza hata na walevi, lakini hakuna vita. Tunatengeneza huo uhusiano.
Na nimeona vijana ni wachezaji wazuri sana, isipokuwa kitu ambacho kimeleta shida katika area yetu ni kitu ya watoto kutumia madawa hizi vitu kama ulevi nini. Ndio sababu nataka vijana wabadilike, wasaidie jamii na tena watakuwa wanasaidia miili zao. Na tunapenda hii timu imeamuka. Walikuwa wakiitwa walevi nini nini, lakini nataka nibadilishe, nijaribu kubadilisha hiyo mbinu, vijana wawe watoto wazuri, na wakifanya hivyo wanaweza kuunda kikosi kizuri katika mji wetu na area yetu.
Ni kauli inayoungwa mkono na kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Lugari Julius Meli, akisifia juhudi zinazofanywa na maafisa wa utawala eneo hili katika kukabili visa vya ugemaji na unywaji wa pombe haramu.
Tumefanya kazi mzuri mpaka watu wa pombe walitorokea our neighbor county wako huku, si hata nyinyi wananchi mnajua walitoroka hapo wakaenda. So tufanye hiyo, tuhakikishe kwamba illicit brew, maneno ya bangi imeenda chini.
Aidha, sio timu ya waraibu wa dawa za kulevya pekee. Mtawala huyu amewashirikisha vijana katika michezo kama juhudi za kuwasaidia kukabili visa vya mimba za mapema na kuwapa matumaini ya kurejea shuleni kwa walioasi masomo.
Hapa timu iko hapa ya wasichana ambao tunawaita Starlets, Nzoia Bridge Starlets, au bado pia wana train. Mahala hapa pametusaidia sana kwa sababu kuna vijana ambao hawakukuwa, wazazi wao hawakukuwa na hali ya kuwapeleka shuleni, lakini kupitia mahala hapa tuliweza kuwapeleka kule nje trials, tumewapeleka saizi wamechukuliwa wanasoma. Shule yetu ya Sirakaru ilichukua wanafunzi kutoka mahala hapa ambao wanapiga hii soka na wanasoma bure, hawalipi school fees kupitia kazi ambayo tunaifanya mahala hapa. Pale Sirakaru tumepeleka vijana watatu, tumepeleka vijana wengine katika shule zingine mbalimbali ambao wanatokea tu katika uwanja huu. Ukiangalia wale vijana ambao tuko nao hapa wa kike wanasema kwamba sisi hatushiki ball lakini tunacheza ball. Na pia hao wanaume nao wanasema kwamba sisi hatutapiga kinywaji, tunataka tupige ball. Na ninashukuru sana kwa sababu ninaona wenyewe wanapiga ball.
Hii mpira inatusaidia sana kwa sababu imetutoa nyumbani. Wasichana wengi Bungoma na Kakamega wanapata mimba juu ya kukosa kutokuwa na chochote kufanya. Sisi moto yetu ni kwamba hatushiki ball, tunacheza ball.
Saidia kutu keep busy. Unapata hatuna time ile ya kuenda kujihusisha na mambo mabaya kama kutumia dawa za kulevya.
Kwa hivyo imeweza kuleta uhusiano mzuri, na pia wanapotoka hapo wamechoka, wanarudi nyumbani, wanaweza kujihusisha na mambo ambayo si ya manufaa.
Baadhi ya vijana hawa wenye matumaini ya kusakata soka kimataifa wanatoa wito kwa viongozi eneo hili kuingilia kati kuwasaidia kukuza talanta zao.
Wanatumenta, at least tunakuwa fiti. Tunaamini in future jana kama huyo akitrain hapa hivi anaweza pata klabu huko nje akaenda kuwa mtu wa maana huko hivyo, anaweza kumsaidia.
Hii ndo ground yetu tunachezea hapa mpira. Mi ni defender, central back, number 4 under 17 na under 15 pia. Mimi kwanza natamani kuchezea nchi yangu ya Kenya, Harambee Stars. Alafu ndo tukisonga hivyo pia. Nikianzia Harambee Stars pia ndajulikana huko juu.
Mahala hapa hakuna mtu yote amekuja akaweza kuwafadhili ili kuanzisha eneo hili. Ni wale ambao walikuwa wanaenda vituoni, kila mtu anachanga shilingi 5, 10, 20 ili tupate haya mavazi yenye tuko nayo, tupate mipira tunayotumia.
Hivyo tunajitegemea si wenyewe, hatuna lolote hapa. Tutawashukuru sana kama mtatusaidia.
Joseph Amnyotieno, West TV Lugari, kaunti ya Kakamega.